Swali ni nani ambaye unaruhusiwa kumchukua kama muta? Kwa mwanamke, wewe mwanaume unaruhusiwa kumwoa mwanzo muta, yani ndoa ya muda, yani unaruhusiwa kumwoa Muislamu mwenzako, awe ni mfuasi wa Ahlul Bayt au si mfuasi wa Ahlul Bayt, unaweza kumwoa maadamu ni Muislamu. Pili, unaruhusiwa kulingana pia na Qur'ani, la junaha alaikum, sijui nini. Kuna aya inazungumzia kuhusu Ahlul Kitab kukula vyakula vyao kwa nini nini. Sasa inaruhusiwa kumuoa Ahlul Kitab. Ahlul Kitab ni nani? Ni watu wanne, watu ambao wamehesabika kwamba walikuwa na kitabu, hata ingawa labda kitabu chao kimepotea au kimeharibika nini, lakini walikuwa na kitabu ambao walioko ni Wakristo, Wayahudi, Majusi na nini, Sabiina. Sabiina ni wale ambao walikuwa wakimfuata Nabii Yahya. Sasa hawa unaruhusiwa kuoana nao, lakini kwa ndoa ya muda, sio ndoa ya daima. Hiyo kufuatana na fiki, na ndio maulama wamefikia hapo, mtu anaruhusiwa kumwoa. Ama mwanamke haruhusiwi kuolewa yeye kama ni Muislamu, haruhusiwi kuolewa isipokuwa na Muislamu mwenzake. Yani, na kama atakuwa ni ndio Mshia, anafaa tu kuolewa na Mshia mwenzake, mfuasi wa Ahlul Bayt, kwa sababu Suni pia hawezi kumwoa, kwa sababu Suni wenyewe hawakubaliani na nini, na ndoa ya muda. Wao wenyewe sio katika nini, imani yao ndoa ya muda, kwa hivyo yeye hawezi kumwoa. Kwa hivyo wale ambao wanaweza kuoana nao ni hao. Ama kwa upande wa nini, kuna jambo lingine ambalo lipo ni kwamba kuhusiana na ndoa hiyo ya muda, kama si Muislamu ni Mkristo kwa mfano au ni Myahudi, wewe mwanaume kumuoa, ikiwa wewe uko na mke Muislamu, huwezi kumuoa bila ya kupata ruhusa au idhini kutoka kwa nani? Kwa mke wako huyu Muislamu, kwa sababu hawako katika daraja moja, hawako katika daraja moja. Kwa hivyo kumkusanya na mke wa Kiislamu inabidi huyu aridhie ndio aweze kufanya nini, ndio uweze kumuoa. Na ama kwa yule ambaye hajaoa, yani ambaye yeye ni single, yeye anaweza kuoa bila kuwa na haja ya kunini. Mfano wake wa kuomba yani ruhusa, mfano wake ni kama vile nini, pia wewe hauruhusiwi kisheria kumuoa shangazi. Yani wewe uko na shangazi, umeoa mwanamke alafu ana binti ambaye ni mtoto wa ndugu yake au wa dada yake, yani anamuita shangazi. Wewe wote ni Waislamu, wewe huruhusiwi kumuoa yule mwanamke ambaye ni huyu ambaye ni binti bila ya kuomba ruhusa kwa shangazi yake, ikiwa huyo ni mke wako. Kwa nini hauwezi kukusanya baina ya binti na shangazi yake ikiwa shangazi ndo alitangulia, yani ndio umemuoa kwanza, mpaka umuombe ruhusa. Shangazi akikubali akae aolewe pamoja, yani huyu awe mke wa pili, huyu mke ambaye ni mtoto wa dada yake wa ndugu yake, hapo itakuwa sawa. Lakini kama utafanya vile bila ya ruhusa yake itakuwa haiswihi. Lakini kinyume chake, ikiwa umeoa binti na sasa hivi unataka kuoa shangazi, shangazi mwenyewe ndio anakubali, ametaka kuja upande huo awe mke wa pili, hapo tena hakuna tena ruhusa, kwa sababu tayari yeye ndio anataka kuolewa. Kwa hivyo tena hamna tena kuomba ruhusa, kwa sababu tayari yeye mwenyewe ashakubali kuja kuwa mke wa pili. Nafikiri tumefika hapo, tutosheke. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.